Tumesikia Yesu akituita tutoke katika mafundisho ya uongo. Yesu ametuita turudi katika kweli za neno lake. Tumesikia Yesu akituita tutoke katika maisha ya dhambi, anatuita tuingie katika haki yake. Yesu ametuita tutoke katika maisha ya uasi. Yesu ametuita turejee katika pendo lake. Jipe moyo, inuka, anakuita. Jioni ya leo tunapomalizia mahubiri haya, nimejiuliza sana, somo gani linaweza kufaa kufunga mahubiri haya? Na somo la leo nimelipa kichwa kinachosema kuzikaidi baraka za Bwana. Kukaidi baraka za Bwana au kutumia baraka za Bwana kufanya ukaidi. Yaani Mungu anakubariki, halafu unachukua zile baraka zake na unatumia baraka hizo hizo kumkimbia Mungu, kumpatia Mungu mgongo na kuwekwa mbali na Mungu. Kuzikaidi baraka za Bwana au kutumia baraka za Bwana kufanya ukaidi. Kisa kinahadisiwa cha mchungaji mmoja anaitwa Johnson Popum. Johnson Papum ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato aliyeko South Africa. Anasema siku moja akiwa anahubiri hivi kama ninavyohubiri kwenye mimbari, akaona gari lake linaendeshwa kutoka kwenye parking ya magari. Maana yake ni kwamba gari lake limeibiwa. Yaani kama mapima si yuko hapa, gari lake lile tunaliona. Ukiwa unaendelea na kipindi cha Darubini ya Imani, uone gari lako hilo linatoka linaanza kwenda. Anasema kwa sekunde chache akachanganyikiwa, afanyeje? Aendelee kuhubiri au apambanie gari lake lirudishwe? Anasema kwa haraka akaona, bwana hubiri linaweza likamalizika, maana sasa hivi hata notes zimetoka kwenye medula oblongata zimeenda mbele, yani vitu vimechanganyikana. Kwa hiyo akaomba poo kwenye mimbari, akamwambia shemasi mmoja, gari langu limeibiwa, twende tulikimbize. Anasema wakakimbia na wakaingia kwenye gari ya shemasi. Alivyoliona gari ya shemasi akaanza kuingia na mashaka na hofu, lakini akasema kwa kuwa limeibiwa hatuwezi tukafanya itifaki, tuingie tu kwenye ile la shemasi. Kwa hiyo wakaingia kwenye gari la shemasi, wakaanza kulikimbiza gari lake. Na anasema wakapambana, anamtazama shemasi anapambana, analitazama gari lake linazidi kupotea. Shemasi anakanyagia kabisa mpaka anataka kusimama kwenye steering, lakini the more shemasi anavyojaribu, yeye anaona gari lake linakata kona, linakata kona, lina overtake, linazidi kupotea. Baadaye akamwambia shemasi, usihangaike, turudi tu kanisani. Shemasi akapanika, akamwambia gari linakimbia linapotea, unaniambiaje usihangaike turudi kanisani? Akamwambia mimi ninalifahamu lile gari, lile ni gari langu mimi, uwezo wa gari langu ninaufahamu, nimeutazama uwezo wa gari lako kwenye maisha haya na hata maisha yajayo. Hii gari yako kamwe haiwezi kuikamata gari yangu. Usihangaike, turudi kanisani. Mhubiri yule anasema kuna nyakati ambazo mwanadamu anamgeuzia Mungu mgongo, Na anakimbia mbali na Mungu. Malaika wakiwa wanahangaika naye kumrejesha na kumsaidia, Mungu anawaambia malaika, msihangaike, yule ni mtoto wangu niliyemuumba kwa mfano wangu, ndani yake nimeweka uhuru wa kuchagua, na hata kinachompatia kiburi cha kunigeuzia mgongo ni mibaraka ambayo nimempatia mimi. Ninamfahamu mwanadamu, mwache aendelee kukimbia. Kutumia baraka za Bwana kumkaidi Mungu wako. Kwani wewe ni wa kwanza kupata pesa, na badala ya kufanya zaka na sadaka kuwa kipaumbele, halo, ile holiday ya Dubai ndio ikawa kipaumbele. Yaani Mungu amekubariki, halafu unatumia baraka hizo hizo kumgeuzia mgongo. Kwani nyie hamjui watu ambao walikuwa ni waaminifu kwa wake zao walipokuwa na mke mmoja? Alipopata tu mafanikio na mambo yamemtembelea vizuri, akaona sasa I have too much money for one woman, akaongeza na wa pili na watatu, na kanisani akaacha kuja. Baraka za Mungu kuna nyakati zinatukimbiza twende mbali na Mungu. Nikakutana na mshiriki wangu mmoja, Uncle Chris. Alikuwa anakuja kanisani vizuri, maombi ya Jumatano tuko pamoja, kufungua Sabato tuko pamoja, ibada za Jumamosi tuko pamoja. Lakini baadaye akaanza kupotea potea. Siku moja akatokea kanisani mida ya saa 5 hivi, baada ya ibada nikamuona, nikamwambia, bwana, imekuwa kitambo kidogo, umekuwa wapi? Ananiambia, pastor, nimekuwa busy sana. Siku hizi niko busy, nina mambo mengi. Nikajua kwa kuwa serikali imehamia Dodoma, basi na yeye makazi yake amehamia wapi? Dodoma. Lakini huyu sio mtumishi wa serikali unless kama amepata mbaraka hivi karibuni. Nikamuuliza ubize na nini? Anasema, pastor, unajua siku hizi nina bajaji zangu 4 na bodaboda hizi. Kwa hiyo jioni mimi huwa natumia muda mwingi kufunga mahesabu na vijana wangu. Na kwa hiyo nashindwa kuja maombi ya Jumatano, nashindwa kuja kufungua Sabato, bize nafunga mahesabu. Na Jumamosi najikuta nimechoka, maana kwa kweli ukifanya kazi kwa uaminifu kwa siku 6, ya saba tu unaweza ukajikuta unalala. Lakini hana tofauti na wewe unayekujaga kanisani kulala hiyo. Sasa nikawa najiuliza, sikumuuliza, sikuwa na ujasiri. Nikawa najiuliza, sasa huyu Mungu angempatia semi-trailer 2, kama bodaboda 2 na bajaji 4. Kuzitumia baraka za Bwana kufanya ukaidi. Baba, tunaomba utumie neno lako kutuchallenge. Sio sisi tu tulioko hapa. Challenge watu wako walioko Dodoma. Challenge watu wako walioko Mpwapwa. Challenge watu wako walioko Hombolo, kule Iringa, kule Mafinga, kule Njombe, kule Mbeya, kule Sumbawanga. Tunaomba utumie neno lako kutuchallenge jioni ya leo. Wengine tuko Dar es Salaam, sehemu mbalimbali, katika vituo mbalimbali. Wengine wako Morogoro, wengine wako Pwani, wengine wako katika majumba yao kule Kijitonyama na kule Kimara, kule Mwanza na kule Arusha, wanaosikia neno hili na watakaolisikia baadaye, walioko nje ya nchi na nje ya bara la Afrika. Ninaomba jioni ya leo utu challenge kupitia neno lako, ili tusitumie baraka zako kukukimbia wewe. Baraka unazoziweka maishani mwetu zitusogeze karibu na wewe. Mimi ni chombo tu mikononi mwako, ninaweza kutumika upendavyo. Nitumie kwa utukufu wa Kristo Yesu, tumeomba, amen. Ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 17 na fungu la 32, lipo fungu fupi sana pale, Luka 37 fungu, Luka 17 fungu la 32.
Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Remember Lot's wife. Na Yesu anayasema maneno haya katika muktadha wa siku za mwisho. Anasema katika siku za mwisho watu watakuwa wanakula, wanakunywa, watakuwa wanaoa na kuolewa, watakuwa wanapanda na kuvuna. Na katikati ya yote hayo wingu litapasuka na mwana wa Adamu atashuka. Hawaelewi. Anawaambia siku za mwisho itakuwa kama vile kipindi cha Nuhu na kipindi cha Lutu. Watu watakuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakipanda na kuvuna. Watu watakuwa wanakula na kunywa, na katikati ya shughuli zikiwa zinaendelea, watu wakiendelea na maisha yao kama kawaida, everyday business, ndipo mwana wa Adamu atashuka. Na Yesu anawatazama, anagundua hata hawajaelewa. Baadaye ndio anatamka maneno haya sasa katika Luka 17 fungu la 32, mkumbukeni mkewe Lutu. Yesu, nini kitu cha pekee kuhusu mama huyu kiasi kwamba unataka tumkumbuke? What was so special about this woman? Kwa nini usituambie tumkumbuke Ibrahimu mzee wa imani? Kwa nini usituambie tumkumbuke Isaka mtoto wa ahadi? Kwa nini usituambie tumkumbuke Yakobo aliyebadilishwa na aliyepambana na Mungu mpaka akaitwa Israel? Kwa nini utuambie tumkumbuke mkewe Lutu? What was very extraordinary about this woman that we must remember her? Alikuwa na kitu gani cha msingi ambacho kinafanya tumkumbuke? Mbona kwenye Biblia wapo watu kama Yusufu waliofanya mambo makubwa, kwa nini usituambie tuwakumbuke hao? Wapo akina Musa ambao walikufa na wakatwaliwa na Mungu kupitia malaika wakaenda mbinguni. Wapo akina Enoko waliotembea pamoja na Yesu kiasi kwamba wakiwa wanasindikizana, Mungu akamwambia Enoko, nyumbani kwangu ni karibu kuliko nyumbani kwako, na Mungu akaamua kumtwaa waende naye mbinguni kwa kuwa alitembea na Yesu. Mbona usituambie tumkumbuke Enoko, unatuambia tumkumbuke mkewe Lutu? Na jibu ni rahisi, Biblia iko wazi, tunapaswa kumkumbuka mkewe Lutu kwa kuwa mama huyu alipewa fursa zote za wokovu wake, lakini bado akapotea. Alipewa fursa zote za kumfanya aandaliwe kwa umilele, lakini mama huyu bado akaangamia. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia, utakumbuka kwamba kabla malaika wajaenda kuteketeza Sodoma, Lutu kabla hajaenda kuteketezwa kule Sodoma, malaika walipita nyumbani kwa Ibrahimu. Unakumbuka habari hiyo? Jua likiwa linapunga, Ibrahimu amekaa, wanaume watatu walifika nyumbani kwa Ibrahim, na baada ya kuwa wamekula, Mungu akajiuliza, je, ninaweza kwenda kuiteketeza Sodoma pasipo kumpasha Ibrahim rafiki yangu habari hizi? Mungu akashindwa kujizuia, akamwambia Ibrahim, sasa tunakwenda kuiteketeza Sodoma. Uovu wa Sodoma umekithiri na kikombe cha Mungu kimefurika. Sasa tunakwenda kuiteketeza Sodoma. Na sasa Ibrahim akakumbuka kule Sodoma ana ndugu zake Lutu na familia yake wako Sodoma. Ibrahim akaanza kubagain na Mungu. Mungu, ukikutana na watu 50 wenye haki Sodoma, je, utaiteketeza Sodoma? Mungu anamwambia kwa ajili ya hao 50 Sodoma itaokolewa. Lutu, Ibrahim anapiga hesabu Lutu, watoto wake, mke wake, wajukuu, bado anasema Mungu akiwepo 40 wenye haki. Mungu anamwambia kwa ajili ya hayo 40 Sodoma itaokolewa. Ibrahim anapiga hesabu Lutu, mke, watoto, bado Mungu akiwepo 30 wenye haki. Bagaini ile inashuka mpaka watu 10. Mungu anamwambia kwa ajili ya 10 nitaiokoa Sodoma. Na Ibrahim anaridhika kwamba kwa kuwa Lutu ana mke, ana watoto, hao ni zaidi ya 10. Malaika wanaondoka. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini? Kwa kuwa mama huyu alipewa fursa Ya kuombewa na Ibrahim. Yeye akiendelea na maisha, kulikuwa na mtu mahali fulani anayemwombea wokovu wake. Yeye akipuyanga, kulikuwa na mtu mahali fulani anayeomba kwa ajili yake. Mkumbukeni mkewe Lutu aliyekuwa na prayer warrior, lakini bado akapotea. Ngoja nikwambie mpendwa, listen to the pastor. Some of us are standing today not because we are holy or righteous. We are standing because there are people somewhere who are praying for us. Wengine wetu msione tumevaa suti za bluu na tai nyekundu, Sheikh Mtwale, ukadhani siku zote tulikuwa tunahubiri Injili. Tumesimama imara kwa kuwa kuna watu mahali fulani wanaotuombea. Yes, we stand as a testimony kwamba Mungu anasikia maombi ya watu fulani wanaoomba mahali fulani. Hata usiponiombea, hata usiponiombea, ninataka kukuhakikishia without a shadow of a doubt, mama yangu hawezi kufunga macho usiku pasipo kuniombea. Na ni maombi ya mama yangu yananifanya niwe nilivyo leo. Umri wa miaka 17, ujana umekolea. Si mnaelewa inavyokuwa au nyewe wanatukasa hamuelewi? Ujana umekolea, baba mchungaji, mama mchungaji, mambo yote tu niikumbuke siku ya Sabato na namna kama hiyo. Nikaona isiwe tabu, nikatoroka nyumbani usiku wa manane, nikaenda kwenye night club. Unajua mambo yanavyokuwa Mtwale, suruali imeshikiliwa mahali fulani hivi, yani kama inataka kuanguka kama haianguki, kama inashuka kama haishuki. Mtu mmoja alisema hizo suruali za namna hiyo huwa zinashikiliwa na malaika, maana iko hapa, yani unaona ni kama inashuka kama haishuki, kama inaenda kama haiendi, kama yani ipo tu kidesign, yani unaweza ukashangaa bega moja unatembea umelipinda kana kwamba ulipata ajali ya treni, mguu unatembea unadunda. Night club tunaruka majoka na wana kula magood time, unaelewa inavyokuwa, vinywaji kidogo vya rangi ya zambarau, unaruka majoka hapa pale kidogo, na ni masaa ya Ijumaa saa 9:30 alfajiri ndio unarudi nyumbani. You know how it is. Unanyata pole pole, unaushika mlango, unaufungua, na ni kana kwamba giza tu likiingia kila kitu kinakuwa na sauti yani. Yaani mlango ambao siku zote unaufungua usikii sauti, ukiufungua usiku huo unasikia nchui. Yaani ni kama mlango unakusnitch yani. Nanyata, panda kwenye ngazi, panda panda, nyumba kimya, pole pole, chui, mlango wa chumbani. Na unapofika chumbani unamkuta mama Butoke yuko kwenye magoti yake saa 9:30 alfajiri, anasema, Mungu nirudishie mwanangu nyumbani salama, asipatwe na ajali, asipigane akachomwa visu huko, asiuawe. Bring my son home safe. Na anaponiona nimeshtuka, yani kama vile umeona sijui kitu gani yani. Ananiambia, umefika salama, karibu, naenda kulala, kesho tunakwenda kanisani. We stand where we are because there are people somewhere who are praying for us. Na nataka nikwambie, kama una mtu anayekuombea wewe haupaswi kupotea. Maombi ya mtu huyo yanatosha kukusogeza karibu na kiti cha enzi cha rehema, ukaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Mkumbukeni mkewe Lutu. Malaika wanapofika Sodoma, Lutu ndiye anayewakaribisha malaika Sodoma. Si unajua hiyo habari eh? Na sijaanza kuhubiri somo la leo by the way. Hapa niko natoa background. Na kwa sababu ndo tunafunga na Sabato imeingia, huendi kusoma, huendi kufua, huendi kupika, unawahi wapi? Tulizana miguuni pa Yesu, sema amina.
Lutu anawakaribisha malaika. That says something about Lot. Huyu mwanaume alikuwa ni mkarimu huyu. Japo alikuwa anaishi Sodoma, alikuwa ni mkarimu huyu. Na Messages to Young People, roho ya unabii inasema ya kwamba unapopata mwenzi wa maisha aliye karibu na Mungu, inakusaidia safari yako ya umilele kwa nusu nzima. Yaani unapopata tu mke au mme ambaye yuko karibu na Mungu, ana tabia za mbingu, wewe safari yako ya umilele imerahisishwa kwa nusu nzima. Ndio maana vijana tunawaambia kuweni makini na mnao waoa na mnao olewa nao. Sio kila mtu anafaa kuwa mume wako, sio kila mtu anafaa kuwa mke wako. Halo, nina mdogo wangu oh, ataniua kwa kusema hili na niko live. No, hili ngoja niliruke, lakini roho sasa amesema niliseme, lakini nitapata shida. Wanatukasa, mtanitetea. Sisi kwetu tumezaliwa watatu. I am the first born. Second born anaitwa Penya. Si hata jina tu unaona linasema mambo mengi. Penya. Third born anaitwa Wilma au Eileen. Nilipata fursa baada ya Wilma kumaliza chuo, nilipata fursa ya kuishi naye. Alikuwa anaishi nyumbani kwangu, anapiga mishe zake mjini hapa, anaishi nyumbani kwangu. Siku moja akaja kijana mmoja kugonga mlango, geti pale nyumbani. Alipokuja nikamtazama yule kijana, nikamtazama juu, nikamtazama chini, nikamtazama juu, nikamtazama chini. Nikamuuliza, umepotea njia? Akasema hapana, nimekuja kumuulizia Wilma. Wewe umekuja kumuulizia Wilma? Nikaambia Wilma hayupo. Akasema lakini ameniambia yupo. Nikasema mimi naitwa Baraka, ni kaka yake, Wilma hayupo. Changanya lapa, pambana na hali yako. Nikafunga geti nikarudi ndani. Wilma nakutana naye yuko sebleni busy anajiandaa kutoka, nikana kwamba alishaambiwa niko nje. Nikamuuliza unaenda wapi? Anasema si umesikia kuna mtu anagonga geti, kwani hujamsikia? Nikamwambia nimemuona. Ni nani yule? Akaniambia ni rafiki yangu. Nikamwambia yule hana vigezo vya kuwa rafiki yako katika maisha haya na katika uzima wa milele. Hafai kuwa rafiki yako. Yaani kama mtu ambaye hajui kiuno kiko wapi. Yaani na yeye tu ni kama wale wa suruali zinazoning'inia huku. Yaani common sense tu ya kumwambia kwamba suruali huwa inafungwa hapa hana. Hatoshi kuwa rafiki yako. Akakasirika na nikamwambia as long as you are my sister you are not going out. Utakaa hapa. Akamind, akasema wewe ni dikteta kabisa. Nikamwambia sawa. Katika hali ya kuniumiza na kukasirika akasema ninakuchukia. Nikamwambia nashukuru. Akasema yani wewe nilikuwa sijaoa, namuonea huruma mke utakayemuoa. Nikamwambia sawa kabisa. Sasa na habari njema, Wilma ameolewa sasa hivi na aliyemuoa, mimi ndio president wa chama cha madikteta duniani, aliyemuoa ndio vice president, anatosha kuwa mume wake. Sio kila mtu anayefaa kuwa mume wako. Chagua mtu ambaye atakusaidia kufanywa kuwa mrithi wa uzima wa milele. Wanaonielewa waseme amina. Bahati yenu sifundishi masomo ya familia, tungewekana sawa. Ngiwe nira na wasioamini. You have to be careful. Na kuna watu hapa tunaita wana itikadi za nzi. They don't even have a type, Uncle Chris. Yaani unaona nzi kwenye keki anatua, kwenye pilau anatua, akienda pia kwenye kinyesi anatua. Na kuna watu hapa they don't have a type. Huyu sawa, yule sawa, yule sawa. No! You need to have a limit. Yule anayekusaidia kufanywa mrithi wa uzima wa milele ndio kipaumbele chako. Hamumsikii mchungaji? Hata msiposema amina, habari ndio hiyo. Ninajua unaomba aje tall, dark, handsome, six packs, biceps, triceps. That's nonsense. Mungu anaweza akawa amekuandalia kijamaa kifupi, kinene, kibaya, kina macho makubwa, lakini ndio kitakachokusaidia ufanywe mrithi wa uzima wa milele. Sema amina. Lutu alikuwa mcha Mungu, lakini mke wake bado alipotea. Kumbuka, mkumbukeni mkewe Lutu. Mama huyo alipata fursa ya kuwapikia malaika chakula nyumbani kwake. Unalijua hilo? Malaika wa mbinguni. Si mnajua kule mbinguni tumeambiwa kwamba kuna mti ambao unazaa aina 12 za matunda. Si mmeshaambiwa hiyo habari? Au hamjaisoma hiyo habari?
Hawa wamezoea kula vitu vya namna hiyo, lakini ili waiokoe familia hii wakakubali kula makande ya Mama Lutu na chapati za Mama Lutu. Yani wakashuka level ya kula chakula kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Ni jitihada za kumuokoa mama huyu, lakini bado mama huyu akapotea. Remember Lot's wife, she was given every opportunity for her salvation, na bado akaangamia. Labda alikuwa na mashaka kwamba hawa kweli ni malaika na ni wajumbe wa mbinguni, na huu ujumbe wa kuteketezwa Sodoma wanamaanisha. Mnakumbuka wanaume wote wa mji wa Sodoma walijikusanya. Tumefika Mwanzo sura ya 19 sasa, fungu la 4. Kipindi hicho, na ndio mjue dhambi na nguvu nyie. Yaani uovu na nguvu. Alafu waovu wako very organized, wako organized kuliko yani viongozi wa TUCASA. Fikiria kipindi hicho, hamna WhatsApp, hamna Facebook, hamna Twitter, hamna Instagram, hakuna high five. Wale wa zamani tunakumbuka mambo ya high five, hakuna bibo. Lakini somehow ndani ya jioni moja wanaume wote wa mji wa Sodoma wakapata habari kwamba kuna wageni kwa Lutu wanavutia, twende. Na wanaume, Biblia inasema wanaume wote wa mji kuanzia aliye mzee. How did they communicate? Uovu ukikomaa una nguvu sana. Wakafika pale wakasema, Lutu, leta hapa mke wako tumjue. Lutu, na uone athari za kukaa Sodoma. Lutu akili yake imechakachuliwa sasa, ameshaanza kufikiria kisodoma Sodoma. Yeye akaleta proposition akasema, jamani, mimi tumefika sasa 19 fungu la 8 Mwanzo. Akasema, mimi jamani, mimi hawa wageni kwa kweli siwezi nikawatoa, lakini nina wazo, nina binti zangu hawa wawili, tena ni bikra. Angalieni akili ya Sodoma jamani, yaani ukikaa mazingira ya kupinda hata akili inapinda. Tena ni bikra, niko tayari niwape mabinti zangu hawa wawili bikra, muwafanye vyovyote mtakavyo. Lutu akitoa a stupid proposition, malaika wakamvuta ndani wakasema, imetosha Lutu, umeyumba vya kutosha, njoo hapa. Wakawapiga wale wanaume wote kwa upofu. Ili kama mama Lutu alikuwa na mashaka, hivi kweli hawa ni watu wa Mungu, wakatenda miujiza jioni ile, watu wote wakaondoka pale na upofu. Ili kama alikuwa na mashaka na ujumbe walioleta kuhusu kuangamia kwa Sodoma. Lakini pamoja na miujiza ile, bado mama huyu aliangamia. Ngoja nikwambie, yapo mambo ambayo Mungu anakutendea kwenye maisha yako sio ili ufurahi, ili ufanywe mrithi wa uzima wa milele. You haven't heard the pastor. Yapo mambo ambayo Mungu anakutendea, ipo miujiza Mungu anakufanyia sio ili ufurahi, ili kupitia miujiza hiyo usogezwe karibu naye na uandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Mkumbukeni mkewe Lutu, pamoja na miujiza bado hakusogezwa karibu na Mungu, aliangamia. Ilihitaji neema ya Mungu kumtoa Lutu na familia yake Sodoma. Asubuhi ile ambayo sasa moto unaenda kunyesha kutoka mbinguni, Lutu na mke wake wanahangaika. Mama anashika lipstick, baba anashika laptop. Mama anaacha lipstick, anaenda kuchukua gauni, akishika gauni anaacha. Baba huku yuko anashika sasa iPad, anaacha iPad. Watu wanakimbizana humo ndani, malaika wanawatazama. Huu mji unaenda kuteketea, wanawaangalia, wanakimbizana. Mama anashika vyombo, baba anashika TV, mama anashika hiki, baba anasema sijatoa ile hela benki. Wakiwa katika kukimbizana, malaika wakasema enough is enough. Wakashika Lutu, mke wake, watoto wao wawili, mabinti zao, wakawashika na wakawabeba, wakawabeba kwa mikono yao. Tazama neema ya Mungu jamani, tazameni neema ya Mungu. Zipo nyakati ambazo Mungu anatugusa kwa mikono yake ili tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Kumbukeni mkewe Lutu alibebwa mpaka nje ya mji wa Sodoma. Kama ambavyo wewe Mungu amejifunua kwako kwa kweli za neno lake. Amekwambia sabato ya kweli ni ipi? Amekwambia wafu wakifa wanaenda wapi? Amekwambia ubatizo wa Biblia ni ubatizo gani? Hakuna alichoacha, amejifungua kikamilifu. Wewe uliyefuatilia mahubiri haya, kama utapotea, mkumbuke mkewe Lutu.
Alipewa fursa zote zote za wokovu wake, lakini bado alipotea. Well, Mwanzo 19 fungu la 17 ndio ninaanza kuhubiri sasa. Mwanzo 19 fungu la 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Jiponye mlimani, usije ukapotea. Sikia, Lutu wameshikwa mkono na malaika, wametolewa nje ya Sodoma mpaka kwenye mji mdogo unaoitwa Zoar. Wamefika pale, malaika wanawapa maelekezo, na maelekezo ya mbingu Mama Buhatwa kila siku huwa ni marahisi. Tazama, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Moja. Mbili, jiponye nafsi yako, ukimbie, usisimame popote, uende mlimani. Moja, usitazame nyuma. Mbili, nenda milimani. Simple and clear. Huhitaji kuwa na PhD, huhitaji kuwa na THD, huhitaji kuwa na DHD. Yani wewe all you need is a GOD. Unachohitaji tu ni Mungu kusikia sauti yake. Nenda usitazame nyuma. Nenda ukajifiche mlimani, usije ukapotea. Simple directions from God. Lakini kwa kushangaa kwangu, to my amazement, sikia jibu la Lutu katika Mwanzo 19 fungu la 14. Lutu anasema, sivyo Bwana wangu. Huyu mwamba alikuwa hatari huyu. Ameona yote yaliyotokea kule Sodoma, ameyaona. Ametolewa mpaka Sodoma, ameona. Anaambiwa wewe kimbia, usitazame nyuma, kimbia milimani. Yeye badala ya kuanza kuchapa lapa na kukimbia, anasema sivyo Bwana wangu. Yaani kifupi, siendi. Yaani kwa lugha nyingine, staki. Na anaendelea kutoa sababu. Afadhali angekaa kimya. Huyu jamaa naye alikuwa na ujinga mwingi sana. Afadhali angekaa kimya. Sikia fungu la 19 anatoa sababu, anasema tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Unajua mtu unaweza ukatumia lugha ya upole lakini ni mkaidi. Anaongelea mimi ni mtumwa wako. Mtumwa huwa habishani na bosi. Nimepata kibali machoni pako, fanya mapenzi yangu. Sijui umenizidishia rehema zako ulizonifanyia kwa kuniponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia milimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Yaani Lutu anamwambia Mungu, mimi kimsingi milimani siendi. Lutu, kwa nini hutaki kwenda milimani? Anasema kule milimani nitakufa, nitapatwa na mabaya nife. Kwa maana nyingine Lutu anachomwambia Mungu, sikia Mungu, nilikuwa nategemea nguvu zako na uwezo wako kunilinda kutoka Sodoma, lakini kutokea hapa kuendelea mimi ninajimudu, sihitaji msaada wako, ninajua kilicho bora kwangu. I know how to survive. I can take over. I can take the wheel. Are you hearing the pastor tonight? Lutu anamwambia Mungu, mimi ninajua wewe nia yako ni kwenda kuniua huko milimani, na siendi, sitaki uniue milimani, sitaki. Achana na mimi niachane na wewe. Nashukuru umenitoa Sodoma, lakini milimani ng'o, siendi. Kumbuka ni baraka za Bwana ndio zimemfikisha Lutu alipo hapa leo. Ni mkono wa Bwana ndio umemtoa Lutu Sodoma leo. Lakini anatumia baraka za Bwana kudivorce na Mungu, kuachana na Mungu. Are you hearing the pastor? Na jana niliwaambia mumshukuru Mungu sana, mimi sio Mungu. Mshukuruni sana. Ningelikuwa Mungu mimi, ningebeba Lutu, mke, watoto, ningewarudisha Sodoma. Mimi sasa unakataa kwenda huko kwa sababu unasema nataka nikuue huko. Rudi Sodoma, halafu namwambia Lutu, moto unashuka ndani ya dakika 2, pambana na hali yako. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema na neema. Fadhili zake ni kuu.
Hata tunapotumia baraka zake kumkimbia, bado upendo wake kwa watu wake unabaki pale pale. Fikiria kama Mungu angeshughulika na wewe kulingana na matendo yako. Fikiria kama angeenda na wewe sambamba, mkala sahani moja, ungetoboa? Na mapenzi ya Mungu yanawekwa wazi katika juma hili na katika mahubiri haya tumeyaweka wazi mapenzi ya Mungu, lakini tupo ambao tumesikia neno hili na bado tutakataa kupokea kweli za mapenzi yake. Bado tutaendelea kumpatia migongo. Tumesikia kweli za Biblia, lakini bado tutaendelea kuifanya mioyo yetu migumu na kuishi sawasawa na tupendavyo sisi. Mungu yuko wazi. Nikisoma hii habari ninakumbushwa habari za binti mmoja nikiwa nachunga pale Mzizima, Uncle Chris. Binti huyu bwana nikasikia anaumwa, amelazwa Muhimbili. Kuna vijana walikuwa wanasoma pale Muhimbili, wakaniambia bwana kuna mshiriki wako amelazwa hapo. Alafu mimi si ndio mchungaji sasa. Chap kwa haraka nikakimbia Muhimbili. Kufika Muhimbili namkuta binti, yani si mnaelewa yani? Yani kama sio yeye yani. Yani namkuta ameumuka umuka kama vile amekutana na treni uso kwa uso yani. Kavimba hapa, kashonwa, jicho ni jeusi, alikuwa mweupe hivi lakini she has a black eye. Nikajiuliza amepata ajali gani? Nikamuuliza nini kimekupata? Akaanza kulia, pastor, pastor huwezi kuamini, amenipiga pastor. Nani kakupiga tena? My boyfriend pastor amenipiga, yani amenipiga mimi kanipiga, ameniumiza, nimeshonwa na nyuzi pastor, I am hurting, nimeumia, alinivuta nywele pastor, amenipiga. Akalia, akalia, akalia. Alipomaliza kulia nikamsomea mafungu ya Biblia ya kumwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Nilipomaliza tukaomba Sheikh Mtwale. Tulivyomaliza kuomba, mimi najua sasa this is common sense. Yani mimi najua hapa ni common sense. Nikamwambia tumemaliza kuomba nataka kuondoka, na nikamwambia lakini tumshukuru Mungu ameonyesha his true colors kabla hata ya kukuoa. Oho. Ndio nikagundua shida ni kubwa zaidi. Akaanza kulia tena akasema, pastor, ni kweli, ni kweli ameonyesha his true colors, but I still love him pastor, I love him, I love him, mimi siwezi kumwacha. Yaani angekuwa mwanangu yule ningemuongeza. Simeshajua mimi ndio president wa chama cha madikteta. Umeona? Zipo nyakati Mungu anaweka mambo wazi mbele yetu, lakini kwa ukaidi tunakataa kuisikia sauti yake. Mshiriki wangu mwingine, kwa sababu sasa ninawapa story, wacha nikae. Mshiriki wangu mwingine amekuja hapa ofisini kwangu hapa, amekuja na mke wake bwana. Namuuliza bwana, kuna shida gani? Ananiambia pastor, mimi huyu mwanamke nimemchoka. Kuanzia leo mimi na yeye basi, na nimemleta. Ndoa ilifungwa hapa kanisani, nimemleta nimwache hapa hapa kanisani. Nikaanza kujiuliza, hivi nikiwa chuo mbona sikufundishwa hii mojo ya kupokea wake za watu? Mwalimu hili darasa aliliruka hili. Unaniletea mimi mke wako umwache kivipi? How? Anasema mimi no longer. Nikamuuliza shida ni nini? Hakuhudumia. Ananihudumia. Ehe. Shida ni nini? Anasema nimegundua tu kwamba she is no longer my type. Huyu ni mke huyu, sio girlfriend. Mna watoto watatu. Dada naye analia, anasema pastor, mimi aniambie dhambi yangu tu. Aniambie leo nijue dhambi yangu. Kufua nafua, pasi nampigia, chakula napika, watoto napeleka shule mimi. Na si kana kwamba haitoshi, ninaenda kwenye vibarua, ninapambana kwenye vibadua. Mimi nimemkosea nini? Anasema huyu sio type yangu, nimegundua hatuendani pastor. Si unaona mimi niko heavy, yeye hana shape, mwembamba mwembamba. Are you serious? Serious. Nikasema labda anakutukanaga. Hana matusi huyu mwanamke bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Anasema mimi nimekuja nimwache hapa, naenda. Hii ndoa sitaki tena kumuona, kuanzia leo sio mke wangu. Baadaye nikamtafuta, nikamuuliza ndugu yangu vipi? Akaniambia pastor, unajua mjini hapa kuna wadada wa mjini hapa. Wewe utakaje na mwanamke mshamba mshamba hajui mambo? Mjini kuna mambo hapa, kuna raha zake hapa, mambo moto moto. Kumbe amepata dada mmoja si mnaelewa dada mmoja hivi, dada la mjini, mama la mama, kucha kule. Alichukua muda, kapata ugonjwa, hawezi kwenda kazini, kiburi cha ile pesa aliyokuwa nayo kimeisha. Dada la dada akaona hapa mambo si mambo, akauza vitu vichache pale, akasepa. Anatuma ndugu zake, pastor, niombee msamaha kwa mke wangu. Zipo nyakati Mungu anakubariki kwa vitu vyema, kama alivyokubariki kusikia sauti yake kupitia mikutano hii, na bado tunakaidi kuishi sawasawa na mapenzi yake. Na ukikaidi, Mungu anamwambia Lutu, sawa, umekataa kwenda milimani, unataka kubaki wapi? Hapa Zoari. Sasa kumbuka, Zoari ni neno la Kiebrania ambalo likitafsiriwa ni vitu vidogo. Yaani Lutu anapomwambia Mungu sitaki, nataka kubaki hapa, anasema Mungu umenitendea mambo makubwa, nimechoka mambo makubwa, sasa ninataka vitu vidogo vidogo, nimeridhika na mambo madogo madogo, makubwa ya kunitoa Sodoma yamenitosha. I am tired of great things, give me the little things of life. Mungu anamwambia Zoari, basi Zoari nayo nilikuwa nataka kuichoma moto, lakini kwa kuwa umeng'ang'ania nitakuachia ukae Zoari. Na nataka nikwambie kuanzia hapo maisha ya Lutu yalianza kuteremka. Kuanzia pointi hiyo ambayo Lutu amekataa kuyafuata mapenzi ya Mungu, maisha yake akaanza kuharibika. Mwanzo sura ya 19 fungu la 26, soma Mwanzo 19:26. Lakini mkewe Lutu alitazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Yaani kwa Lutu kuikaidi sauti ya Mungu, mara moja amepoteza mke, amebaki ni mgane. Na huyu mama alipotea kwa sababu ya ukaidi wa mume wake. Roho ya Unabii, kitabu kinaitwa Wazee na Manabii, ukurasa wa 161. Mtumishi wa Mungu anaandika, kama Lutu asingeonyesha mashaka na kuitikia agizo la malaika, sikia, endapo angekimbilia milimani bila kusita kwa aina yoyote, mkewe pia angeokoka. Narudia tena, kama Lutu asingeonyesha mashaka na kuitikia agizo la malaika, endapo Lutu angekimbilia milimani bila kusita kwa aina yoyote, mkewe pia angeokoka. Anaendelea kusema, kwa kuonyesha mfano mzuri angemwokoa mkewe kutoka katika dhambi ambayo ilimwangamiza. Lakini mashaka na kukawia kwa Lutu kulimfanya mkewe kuchukulia kirahisi agizo la malaika. Yaani yule mama mke wa Lutu ali rationalize, alifikiria tu kwa urahisi. Ilikuwa ni rahisi Uncle Chris. Alisema maagizo tuliopewa ni mangapi? Mawili. Moja, nendeni msitazame nyuma. Jingine, kimbilieni milimani. Mume wangu nimemsikia akimgomea Mungu akisema milimani siendi, na Mungu kakubaliana naye. Kwa hiyo mimi nikitazama nyuma, Mungu pia atakubaliana na mimi kama alivyokubaliana na mume wangu alipogoma kwenda milimani. Ngoja nikwambie, ukaidi wako hauna athari kwenye maisha yako tu. Ukaidi unaofanya unawaumiza wale unaowapenda na wanaokuzunguka. Haujanisikia? Ninarudia tena. Unapomfanyia Mungu ukaidi, athari sio tu kwenye maisha yako wewe mkaidi, athari inakwenda mpaka kwa wale unaowapenda na wanaokuzunguka. Kwa Lutu kukaidi, kwa Lutu kukataa kusikia maagizo ya Mungu, mkewe ametazama nyuma, Amekaidi maagizo ya Mungu na amegeuka kuwa nguzo ya chumvi. Lutu anaendelea na safari akiwa ni mgane, hana mke. Mnadhani habari iliishia hapo? Bado inaendelea. Lutu akakaa Zoari pale. Siku moja waandishi wa habari wanamtafuta Lutu Zoari, Lutu hapatikani. CNN, BBC, ITV, wale wengine wanaitwa nini? Millard Ayo, wanamsaka Lutu, mbona Lutu hapatikani Zoari? Wanashangaa kumsaka Lutu, Lutu yuko kwenye mapango. Subiri tusome Mwanzo 19 fungu la 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani. Kumbuka agizo ilikuwa Lutu nenda mlimani, akasema mlimani nitakutwa na mabaya nitakufa. Lakini fungu la 30, yule aliyesema nitapatwa na mabaya nife, tunamkuta yuko mlimani, na yeye mlimani hapakumtosha, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Kwa hiyo waandishi wa habari wanamtafuta Lutu, wanafika mpaka mlimani. Lutu, Lutu, Lutu anaitikia kutoka kwenye pango moja huko. Hey! Wanampata. Haya, hapa ni Millard Ayo TV. Lutu, mbona umekimbia kutoka Soari? Anapewa microphone. Lutu anasema, ay, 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 Soari ni hatari. Watu wa Soari ni wabaya. Nimegundua ni heri kukaa kwenye pango kuliko kukaa Soari nilipokuwa napang'ang'ania. Unapokaidi kusikia sauti ya Mungu, namba 2, unapoteza furaha na amani. Kwanza, unaumiza wanaokupenda na wanaokuzunguka. Mbili, unapokaidi kusikia sauti ya Mungu, unakosa furaha na amani ya moyoni. Ngojeni niwaambie wapendwa mnaonisikiliza kupitia YouTube na mlioko hapa, God is God. And after all has been said and done, his will always prevails. Narudia, Mungu ni Mungu, na baada ya yote kuwa yamesemwa na yamepita, mapenzi yake yanatimia. Agizo la Mungu ilikuwa Lutu, nenda mlimani. Lutu akasema mlimani nitapatwa na mabaya, nitakufa, nataka nikae Soari. Muda mchache baadaye, mtaalam mwenyewe hakuambiwa na Mungu, hakutumiwa malaika, hata majirani hawakumwambia, mwenyewe huyo katangulia milimani, kwa kuwa Mungu ni Mungu. Ngoja nikwambie, umesikia kweli za neno la Mungu. Kila siku utakapoishi kinyume na maandiko tuliyoyasoma katika neno hili, hautapata raha wala amani mpaka siku utakapokubali kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Shida tu ni kwamba wengi tunakuja kuitikia wito when it's a bit too late. Tunakuja kukubali tumeshachoka kweli kweli. Na ngoja nikuonyeshe namna ambavyo Lutu alichoshwa. Sasa Lutu akiwa mlimani kule kwenye pango I wish I had time. Nina hubiri langu linalosema toka pangoni. Wakiwa kwenye pango, Lutu na binti zake hawa wawili, ndio mabinti wakatazama. Mkubwa akamwambia mdogo, halo, unajua menopause zinaanza sasa hivi na hatujazaa. Mdogo anauliza menopause ndio nini? Anamwambia kuna kipindi mwanamke akifika hawezi kupata mtoto wala kushika mimba. Kipindi gani? Anasema umri huu ndio tunaelekea. Sasa mkubwa anamwambia sasa hamna wanaume duniani kote, aliyebaki ni baba yetu tu. Na mnauona uongo ulio wazi huo? Eti yule dada ameangalia duniani kote. Zoari pale kuna wadau wamewaacha, lakini hamna wanaume duniani kote. Na haya ni mawazo ya watu waliokaa pangoni. Kuna watu tumejifungia mapangoni, Brother Sando. We are so locked in our minds. Yaani hatufikirii nje ya kile tulicho. Kuna mtu anajua, oh, mbona nataka kwenda huko, ngoja niache. Be careful. Ili ufurahie baraka za Bwana, toka pangoni. Sema amina. Mawazo ya kwenye pango ni kujiona kwamba wewe uko sahihi.
It's either your way or no way. Ndio mawazo ya watu wanaokaa pangoni. Mawazo ya watu kwenye pango hawanaga option nyingine. They only take one option and it's only that option. Mungu wangu, ninaenda wapi? Mawazo ya watu walioko pangoni, wanaishi kwa mazoea. Hawakubali kweli mpya, wako pangoni. Toka kwenye pango. Wewe mwanatukasa, kwa jina la Yesu katika mikutano hii nasema toka kwenye pango. Ngoja nikwambie, toka kwenye pango. Maisha yako ni mabovu kwa kuwa unafanya maamuzi ukiwa pangoni. Kwani hawa mabinti wa Lutu ni wa kwanza? Wewe hujawahi kusikia watu wanasema, ustadhi, vijana wa Kiadventista bwana hawaeleweki bana, hawaeleweki. We dada, umekutana na vijana wa Adventista wote? Kwa sababu unasoma tu, unasoma pale Muhas na unasali na vijana wa Mzizima hawaeleweki. Si uende Mwenge, njoo Magomeni, mimi ninao wanaoeleweka. Kata mitaa ya Kimara, zamia Morogoro, ukiona tabu shuka mpaka Kenya, ibukia Rwanda, tokea Marekani, wapo wanaoeleweka, toka pangoni. Pastor amekuwa mkali kidogo eh? Toka pangoni. Maamuzi yanayofanyiwa pangoni ni hatari. Eti yani wanashauriana wanasema wakiwa pangoni, eti hakuna mwanaume katika dunia yote wa kutupatia mimba, aliyebakia ni baba yetu. Alafu angalia rationale yake, akili ya kukaa pangoni. Sasa tumzalie baba yetu, tumtunzie uzao. Yaani sasa wanakubaliana kwamba tunachokifanya sasa hivi hata sio kwa ajili yetu, tumfanyie mzee favor. Soma Mwanzo 19:31 mpaka 38. Ningekuwa na muda ningesoma. Soma kwa muda wako. Siku ya kwanza wakakoroga pombe hawa mabinti, wakakoroga pombe, wakakoroga pombe. Whisky na Jack Daniels wakazikoroga, K-Vanti wakazikoroga. Pastor, unazijulia wapi hizi? Nimekwambia ukituona tunasimama, ujue tunasimama kwa neema ya nani jamani? Alipotutoa Mungu anajua yeye. Wakakoroga wakampa mzee, mzee akapiga moja moto moja baridi, moja moto moja baridi, akapiga akapiga. Wakamuuliza mzee, hii ni ngapi? Akasema hiyo kama 4 hivi. Ah, mzee, hii 4, hii ngapi? Hizo sijui 6, sijui 12. Wakajua tayari. Kidogo mzee akakata moto. Alipokata moto, yule binti mkubwa akapanda juu ya baba yake. Binti akampiga mzee tukio ndani ya pango. Toka pangoni we mtu wa Mungu, piga mzee tukio. Biblia inasema Lutu hata hakujua yaliyoendelea, amekata moto. Haya, siku ya pili wakakoroga tena, Kestolite, Kestolaga, wakakoroga safari zote, wakazikoroga Leopard, yani wakakoroga jamani, wakakoroga. Tuseme siku ya kwanza Lutu alikunywa kwa bahati mbaya, alikuwa hajuijui ni nini. Hii siku ya pili nini kilimpata huyu mtakatifu wa Mungu aliyetembelewa na malaika? Siku ya pili walipompelekea tena, akapiga shots kadha wa kadha. Anashushia na limao. Anashushia na limao. Pastor, mbona mambo unayajua sana? Jamani, Mungu alipotutoa. Kidogo anamwambia mzee, hizi ni ngapi? Anasema hizo ni 7. Wakajua tayari it's only a matter of time. Mzee akakata moto tena. Binti mkubwa akamwambia, jana nilienjoy sana, show ilikuwa ya kibabe, leo zamu yako, panda. Binti ya mdogo akapanda juu ya baba yake. Athari za kukaidi maagizo ya Mungu, athari za kutafuta mapenzi yako badala ya mapenzi ya Mungu. Methali 14:12 nasema ipo njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Salama yako ni kuifuata njia ya Bwana. Binti kampiga mzee tukio. Ha? Wiki ngapi ngapi hapo, mwezi wa kwanza wa pili, huyu anaamka anaenda kutapikia upande huu wa pango, huyu anaenda kutapikia upande huu wa pango. Baba anajiuliza, kuna flu gani imeingia hapa, mbona watu wanatapika tapika? Hana habari. Kidogo watu vitambi vinaanza kutoka. Baba anasema maisha ya pango mazuri, mibaraka ya Mungu ni mingi. Asijue kwamba watoto wake wana mimba. Lutu kapatia mimba watoto wake hawa, sio mmoja, hawa. Hawa. Na wakamzalia watoto. Nyie ni wasomi, nataka mnisaidie leo. Wanavyuo wanatukasa. Hili jambo limekuwa likinichanganya sana. Kaeni makini mnisaidie. We engineer, nisaidie. Sasa niambie, hawa watoto Wanamuita Lutu baba au babu? Eh? Yaani Lutu akiandika kadi ya birthday, anaandika happy birthday my son or happy birthday my grandson? Eh? Nyie wasomi, nyie mnaojua mambo ya DNA na vinasaba, nisaidieni. Lutu ni baba au babu wa hawa watoto? Haya, wanaosema baba mikono juu. Wanaosema babu mikono juu. Unaona mlivyochanganyikiwa sasa. Ukikaidi sauti ya Mungu, hata vitu virahisi vinakuwa vigumu. Yaani hata hujui. You can't tell the difference. Lutu yuko pale na vitoto. Akienda kliniki wanaambia wewe baba, wewe njoo chukua wajukuu wako. Anasema sio wajukuu, ni wanangu. Wanao, lakini technically ukiangalia kwa makini ni kama wanangu kama wajukuu. Confused human being. Lost. Athari za kushindwa na kukataa kuitii sauti ya Mungu. Namaliza na swali la mwisho, Mtwale. Hawa mabinti tumesoma pale Mwanzo 19:8 kwamba wametoka Sodoma wakiwa bikra. Sasa leo wametoa wapi appetite ya wanaume kiasi kwamba hawawezi kujizuia mpaka wanazini na baba yao? Hii appetite wameipata wapi leo kiasi kwamba yani they can't control themselves mpaka wamempiga baba tukio? Sodoma wametoka wakiwa bikra, maana malaika waliwaokoa. Baba alikuwa anawatoa wapigwe matukio, malaika akasema hapana. Wakatoka asubuhi, wakatoka Sodoma wakiwa bikra. Sasa hivi wanaamshaamsha, wanatashtiti, hawashikiki, hawazuiliki. Hii spidi ya kushindwa kujizuia mpaka wanazini na baba yao wameitoa wapi? Pale Soari ambako baba alikuwa anapang'ang'ania, pale ambapo Mungu alimwambia Lutu sio salama kwa ajili yako. Pale ndio mabinti wakaanza kujifunza kukoroga pombe. Pale ndio mabinti wakaanza kujifunza uzinzi. Na by the time baba anakubali mapenzi ya Mungu, anasema twende tukakae milimani binti zangu. Wameshakuwa exposed kwenye maisha ambayo hawawezi kuyaacha. Namaliza kwa kusema hivi. Juma hili tumesoma Biblia. Wiki hizi mbili tumesoma neno la Mungu. Mapenzi yake tumeyaweka wazi na hadharani. Salama yako, salama yangu ni kutii sauti yake kupitia neno lake. Sikusema jambo lolote ambalo halitoki katika Biblia. Kila nililosema lina reference katika Biblia. Mafungu umeyaandika katika wiki hizi mbili. Hawa maustadhi wamekuletea mafungu umeyaandika. Mzee Chris Buhatwa, anko pamoja na anti wameleta mafungu umeyaandika. Quotation zimesomwa za vitabu vya roho ya unabii. Na kusihi usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Surrender your life to Christ. Hiyo ndiyo salama yako, ili aliyompata Lutu yasikupate wewe. Kwa kuufanya moyo kuwa mgumu, Lutu alipoteza mke, na yule mama amepotea milele zote, maana amekufa katika ukaidi. Tumaini lenye baraka la kuona uso wa Kristo ajapo mara ya pili limepotea. Kukaribishwa katika raha ya milele pale mbinguni hakuna. Lakini huu ni ukaidi wa mume wake ndio umemfikisha hapa. Furaha na amani ya Lutu imepotea. Amerudi kukimbilia mapangoni kwa sababu Soari alidhani atapata raha na raha hakuipata. Ngoja nikwambie, huwezi ukapata raha nje ya mapenzi ya Mungu. Raha kamili inapatikana katika neno la Mungu. Na sio tu amepoteza mke, sio tu amepoteza furaha, watoto nao wameharibikiwa kiasi kwamba wamestoop to the lowest point ya kuzini na baba yao. Huhitaji kupitia yote Lutu aliyoyapitia ndio yakubali mapenzi ya Mungu. Huhitaji. Haya mambo yamekuwa recorded katika Biblia ili tuone makosa ya wengine ya kukaidi sauti ya Mungu, Sisi tujifunze na tupokee mapenzi yake. Jioni ya leo ninatoa wito kwa mtu ambaye sincerely ndani ya kina cha moyo wake anasema ninatamani maisha mapya nikiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.